Agano Jipya wameweka majina yake kama Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthi, Samueli wa pili, ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Joel.
Sogea hapa. Endelea. Sasa.
Pili, Manga ya kwanza, ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Daniel, Yoshua, Yoel, Amos, Obadia, Jona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Asante.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Walawi, Wakala wa Kwanza, Wakala wa Pili, Petro wa Kwanza, Petro wa Pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa Kwanza, Petro wa Pili, Yohana wa Kwanza, Yohana wa Pili na Tatu, Ufunuo Yohana.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Jumanne Matiku.
Una miaka mingapi?
Miwili.
Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Wewe ni mwenyekiti?
Eh.
Mwenyekiti wa nini?
Under 5.
Haya, hongera sana. Jamani, mpeni zawadi.
Asante, asante, ameishia hapo kwa siku ya leo. Makofi na vigelegele kwake. Asante sana. Tupate mhubiri mwingine kutoka kanisa la EAGT Matendo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Christina Nkonji, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasalia katika kanisa la EAGT Matendo kwa mchungaji. Tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie pahali pa juu palipoinuka. Nasema nini saa nyingine wanako walipokusanyika ili kusikia neno lako. Mungu, naomba damu yako Yesu Kristo, kila kitakachokifundisha kikae mioyoni mwao, kaitakase neno lako kwa damu yako Yesu Kristo. Amina. Somo letu la leo ni upendo. Nini maana ya upendo?
Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni hali ya kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe peke yako.
Asante. Tutaenda kusoma Waebrania 13 ule mstari wa kwanza inasema upendano wa ndugu na udumu, msisahau kuwa fadhili
wengine, maana kwa njia
hii wengine wamewakaribisha
malaika pasipo kujua.
Neno la Mungu linasema upendano wa ndugu udumu. Hapa kuna wengine hawawapendi ndugu zao, kwa maana kama ukiwakuta wanafunzi shuleni, mtu mmoja akinunua kitu lazima atakuwa anawagawia na wenzake. Huo unaitwa ni upendo. Kuna wengine hapo wanakuwa hawana upendo, hata mgeni akija wanakuwa nuna, wanakuwa hawawapendi. Kama sisi wamekuja wageni wetu, tunawapokea vizuri, tena tuna furaha. Wengine wageni wakija katika majumba yao hawana amani tena, wanakuwa wana hasira, wanasema bora tu asingekuja, wamekuja kutuongezea bajeti. Bajeti ya nini? Chakula ulikileta wewe, chakula alichokileta ni Mungu mwenyewe. Wewe haukuja kwa wenzako. Kwanza Mungu alituumba kwa upendo. Isingekuwa ni upendo wewe, kwa hiyo isingekuwa ni upendo wewe leo ungekuwepo. Kwa maana Mungu alikuwa na upendo Mtu anampenda mwenzake. Ndio maana wazazi wetu walipendana wakatupata sisi. Wasingekuwa wazazi na sisi tusingekuwepo, na asingekuwa Mungu asingewapenda wazazi wetu na wenyewe asingekuwepo. Kwa hiyo hapo unatakiwa umpende mwenzako kama unavyojipenda nafsini mwako. Kama ukisema unampenda Mungu, utampendaje Mungu wakati unamchukia jirani yako? Wewe unaitwa sio upendo, wewe bali unaitwa unafiki. Kama umpendi jirani yako, utampendaje Mungu? Yaani unamchukia ndugu yako unayemuona, lakini unampenda yule ambaye usiyemuona. Unatakiwa umpende yule, umpende kwanza yule unayemuona, ndio umpende na yule usiyemuona. Neno langu litaishia hapo. Tushukuru kwa neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie pahali pa juu, nasema asante Baba kwa kuwa wanako wamesikiliza neno lako uliloiweka mioyoni mwako. Baba naomba kuonekana hata kwa vipindi vitakavyokuja katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Aya. Jamani, makofi, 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 makofi kwa wahubiri wetu, wamehubiri vizuri.
Kolosai sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 13, usiue. Kumbukumbu la Torati Kutoka sura ya 20 mstari wa 13, usiue. Kutoka sura ya 20 mstari wa 14, usizini. Kutoka sura ya 20 mstari wa 15, usiibe. Kutoka sura ya 20 mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka sura ya 20 mstari wa 17, usitamani nyumba ya jirani yako.
Haya, asante. Mwingine kutoka huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Keilini Felix, nimetokea kanisa la Mlima Mtakatifu chini ya mchungaji Chunga Alo. Nitaenda kusoma Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza kando ya maji ya utulivu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yeye pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Zaburi 25. E Bwana, nainua nafsi yangu.
Na Msamaria mwema Waebrania 13 mstari wa kwanza, pendana kwa ndugu na udumu. Methali 1 mstari wa 10, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Methali 10 mstari wa kwanza, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo.
Asante, tunamalizia na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ana Lawi, nasali katika kanisa la Mchungaji Monica. Zaburi.
Yohana sura ya 11 mstari wa 35. Yesu alilia machozi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbukumbu Walawi sura ya 11 mstari wa 44b. Iweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina Joseph, natokea katika kanisa la Mlima Mtakatifu Assemblies of God chini ya mchungaji Chunga Alon. Nimekariri vifungu vifuatavyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika hapo. Mithali
Sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9 unasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Mstari wa 9, kwa maana hayo yatakuwa kilele cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Asante. Haya, wameisha wananiambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Oda Amos, naenda kusoma vifungu vya Biblia. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amos 3:3. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Warumi 8:8, wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu.
Haya. Sawa.
Uliza swali.
Yesu alipofufuka ilitokea nini?
Yesu alipofufuka kilitokea nini? Wewe. Tunamalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Prince Tumaini, nimetokea
Sio kwa watu barua watu wa hivi. Nyamanoro.
Nyamanoro, kanisa la The Four Square Church chini ya mchungaji Geoffrey Magayane. Walitokea malaika wawili.
Amekosa.
Dada mmoja niliyoolewa, mume wangu akafa, nikang'ang'ania kwa mama mkwe. Je, kwenye Biblia nitaitwa nani?
Mpe mic. Mpe mic.
Hawa ni Nyamanoro. Nani anajibu?
Nyamanoro kanisa gani? Nyamanoro kanisa gani?
Nyamanoro.
Kanisa gani? EAGT.
Matokeo EAGT.
Rudia swali, hawajakuelewa.
Rudia swali.
Mimi ni mdada mmoja niliyoolewa, mume wangu akafa, nikang'ang'ania kwa mama mkwe.
Kwa mama mkwe.
Je, katika Biblia nitaitwa nani?
Kaelewa hajui.
Haya basi tupe jibu. Tupatie jibu.
Nitaitwa Ruthu.
Sawa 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 sawa.
Yuko sawa.
Sawa.
Haya, mnaweza mkarudi. Matendo.
Neno Biblia imetokana na neno la Kiyunani au Kigiriki Biblos, lenye maana ya kitabu au maktaba. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 13 hadi 19. Biblia imeandikwa na watu 40 ambao ni mitume na manabii. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Mwandishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kutoka 31 mstari wa 18. Biblia ilianza kuandikwa mwaka 1500 kabla ya Kristo hadi mwaka 100 baada ya Kristo. Lugha asili ya Biblia ni Kiebrania, Kiaramu na Kiyunani. Biblia ina jumla ya maneno 775,963, aya 31,102, sura 1186. Biblia ina vitabu 66 na imegawanyika sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Vimeandikwa kwa majina yake kama Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana kwanza, Yohana wa pili, Yohana tatu, na Ufunuo wa Yohana. Mwezi wa nne Tamuzi, mwezi wa tano Ab, mwezi wa sita Elul, mwezi wa saba Tishri au Esmiu, mwezi wa nane Bul, mwezi wa tisa Kislevu, mwezi wa 10 Tebet, mwezi wa 11 Shebat, mwezi wa 12 Adar. Sehemu ya tatu, the Bible in English. What is Bible? Bible, the word comes from Greek language Biblos and means Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of Apostles, Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Of Genesis. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth. First day God created light. Second day God created firmament. Third day God created sun and creation. Fourth day God created sun, moon and stars. Fifth day God created bird and fish. Sixth day God created animals and man. Seventh day God rested. Kitabu cha Mwanzo. Neno mwanzo maana yake ni utangulizi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba nchi kavu na mimea. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Siku ya tano Mungu aliumba ndege na samaki. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na wanadamu. Siku ya saba Mungu alipumzika. Sehemu ya tano, namba za Kiarabu.
Sehemu ya nne, lugha ya Kiarabu.
Nne, lugha ya Kiarabu, alfabeti za Kiarabu. Alif, B, T, C, Jim, H, H, D, Z, L, V, Sin, Shin, Swadi, Swadi, T, T, Ain, Ghain, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam, Alif, Hamza, Ye. Sehemu ya tano, namba za Kiarabu. Sifuri, wahad, ithnani, thalatha, arba, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Sehemu ya sita, utambulisho. Na Hamidu Yesu Almasi. Bwana Yesu asifiwe. Amin, amen. Kaifa haluka, habari yako? Zein, nzuri. Maismuka, jina lako nani? Ismi Innocent, naitwa Innocent. Maana buka, baba yako nani? Abi ismu Jumanne, baba yangu ni Jumanne. Min aina jita, unatoka wapi? Jitumna dia, natoka kanisani. Ila ina tadhabu, unakwenda wapi? Adhahab ila sauku, unakwenda sokoni. Aina saukuka, soko lako liko wapi? Suki fi Kirumba, soko langu liko Kirumba. Aina auka, kaka yako yuko wapi? Ahi dhahab ila albaiti, amekwenda nyumbani. Maasalamu, kwa heri. Ila ghada, tutaonana kesho. Shukran, asante.
Haya jamani, wapeni zawadi. Mmejifunza kitu, si ndio? Mmejifunza kitu? Mmejifunza Kiarabu? Eh? Hata kidogo hamna? Mtamwambia mwalimu aje awafundishe, si ndio?
Na mtazamaji wa television, kwa majina yangu naitwa Dorcas Jumanne. Leo tuko katika kiwanja EAGT Igogo B. Tutaenda kuwauliza wanafunzi walioshiriki katika kongamano la watoto. Tutaenda kuwauliza wamejifunza nini, wamejifunza nini, wamefurahia nini katika kongamano la watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina Nkonji, nimeokoka nampenda Yesu. Nasalia katika kanisa la EAGT Matendo kwa Mchungaji Kalume kwa Mbije Bwana.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimejisikia furaha kwa kuwapokea wageni wetu na tena nimejisikia amani katika moyo wangu kwa kuwa kongamano limekuja mahali hapa. Pia nimejifunza mambo mengi kutoka kwa watoto wengine.
Umejifunza nini katika kongamano la watoto?
Nimejifunza kuwa na sisi tujifunze kuongea Kiingereza, Kiarabu na lugha zingine.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica John, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasali katika kanisa la EAGT Matendo kwa Mchungaji Kalume Mfalme.
Katika kongamano la watoto umefurahi kipi? Umependa kipi?
Kwa kweli mimi nimependa watoto walivyokuja katika kongamano hilo, walivyoshiriki. Kweli mimi nimefurahi, namshukuru Mungu kwa hilo.
Nitaenda kumuuliza MC aliyekuwepo katika kongamano la watoto, nini amejifunza katika kongamano la watoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gertruda Shimba.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimefurahia sana kuhudhuria katika kongamano hili, kwani kongamano lilikuwa ni zuri, pia lilikuwa ni kubwa sana.
Umejifunza nini katika kongamano la watoto?
Nimejifunza mambo mengi. Kwanza kabisa ni watoto wanavyojifunza kusoma Biblia. Pia watoto wamefanya mambo mengi mazuri sana, tunamshukuru Mungu.
Ushauri?
Ushauri wangu, wazazi wawafundishe watoto jinsi ya kusoma Biblia, alafu wazazi wawalee watoto katika misingi ya neno la Mungu.
Asante. Baada ya kumsikia MC namba 1, tutaenda kwa MC namba 2 kumsikiliza anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa John Samson Kabote.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimejisikia vizuri na pia nimejisikia furaha sana, kwani ni mambo mengi ambayo nimeyaona katika kongamano hili.
Umejifunza kipi? Umefurahi kipi katika kongamano la watoto?
Nilichojifunza ni kwamba watoto wamefanya vizuri.
Ndugu mtazamaji wa iTelevision, huyu ndio jaji wetu aliyetupatia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Tena kumza machache kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Josefu Ulami.
Katika kutupatia mshindi wetu wa kwanza, wa pili na watatu, umepitia changamoto gani?
Hakuna kazi sio kuwa na changamoto, ndugu mtangazaji. Nimepitia changamoto mbalimbali ambazo nimeziona. Kwanza, namna ya upangaji wa matokeo, wakati mwingine usomaji wa vifungu vya Biblia, wasomaji walikuwa wanakwenda haraka sana, unashindwa kuvikariri, hivyo namna kuandika kwamba kapatia ama kupatia ilikuwa inanipa tabu sana, lakini nikawa makini sana ili nisije nikapotosha alama ambazo anapaswa pewe. Kwa changamoto ni kwamba hawakuwa na kwenda kwa vituo. Naomba sasa wakati mwingine wanakwenda kwa vituo vizuri, ili mimi kama jaji niweze kujiridhisha kile wanachokisoma kama kinaendana na maandiko matakatifu kwenye Biblia.
Umefanya njia gani mpaka ukatupatia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu?
Unajua kila topic ilikuwa na vigezo vyake na alama zake ambazo zimepangwa na meza ya majaji. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwa utaratibu ulioandaliwa kwamba topic hii inatakiwa pewe alama gani atakapokuwa ameanza hapa mpaka hapa. Kwa hiyo aliyekuwa anakwenda bila kutetereka alikuwa na alama zake, aliyekuwa na yumba kidogo alikuwa na alama zake, aliyeyumba sana alikuwa na alama zake. Kwa hiyo kwa namna hiyo alama zilikuwa zinakwenda zinatofautiana kidogo kidogo. Ndio unaona hata mshindi wa kwanza na wa pili wameachana kidogo kati ya alama 48 na 47.
Asante. Huyu ndiyo mchungaji ambaye alikuwa anashirikiana katika kongamano la watoto, ndiye mwenyeji wetu wa kongamano la watoto. Nitaenda kumuuliza maswali kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Karume Mpambije Barunguza.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia furaha, nimejisikia amani.
Umejifunza nini katika kongamano la watoto?
Nimejifunza kwa watoto wako vizuri kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kupitia Biblia.
Katika ushauri kwa watoto ambao walifika katika kongamano hili?
Na washauri waendelee kujifunza zaidi na zaidi.
Ndugu mtazamaji wa iTelevision, mimi ni mtangazaji wako Dorcas Jumanne. Tulikuwa pamoja mimi na wewe katika kongamano la watoto. Kwa hiyo nakuaga, bye.